Hebu sasa tumsikilize Cleophas Malala, mwandishi wa mchezo, anasemaje? Manake Ainea Nabwera ambaye pia ni ripota wetu akiwa Makunga ameweza kuzungumza na Cleophas Malala. Tumsikilize Malala.
Mimi niliandika hiyo mchezo. Niliandika hiyo mchezo nikijua kwamba hiyo ni kitu ambacho inasaidia wanafunzi. Kwani tumefika mahali ambapo serikali pia inapiga watu ambao wanatengeneza michezo. Hakuna ubaya. Have not seen any bad thing here. And we are not going to agree. We are not going to be it's called, I don't know what I can do. Sasa unataka kunishika sababu mimi nimeandika mchezo bana. Unataka kunishika sababu nimeandika mchezo. Over 100, over 50 police officers here. Huh? We cannot be intimidated. Hatuwezi. Kwani tumefika, wacha mchezo bana. Wacha mchezo bana. Hatuwezi fika mahali unataka kunishika na maafisa 50 wa polisi kwamba mimi nimeandika mchezo.
Aha.
Mimi nimefanya hii kazi kabla niingie kwa siasa.
Ehe.
Hatuwezi endelea hivyo.
Na Ainea Nabwera, naambiwa ukiwa hapo Makunga pia umeweza kuzungumza na mbunge wa Mumias PK Salasya, anasemaje kuhusiana na tukio lote ile?
Baba, sasa hii mambo yenye imeendelea pale Nakuru hapo. Mambo yenye imeendelea pale Nakuru sijafurahi. Sasa kwa nini wanapiga hawa watoto wetu tear gas? Bana tear gas kwa nini? Hiyo ni mchezo tu ilikuwa imetengenezwa hapo, sababu sasa mimi mwenyewe ni mtu ambaye mimi na support talanta. Na sasa kupanga wana tear gas sababu gani hiyo? Wanapiga watoto tear gas kwa nini? Na mimi sitakubali. Vile vile mimi walinipiga kule Nyayo Stadium na Super Tram ya pusa kwa masikio kafanya ndi. Tena watarudia kupiga watoto. Sababu sasa hii mchezo nyinyi mnaendelea kupiga watoto, mkipiga watoto mpara. Kumpara ni shina.